GREENTVONLINE.
Ndugu zangu, nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hapa tupo mtaa wa Madale ndani ya kata ya Wazo, nikiwa na mwenyekiti wa serikali ya mtaa dadangu Saida. Leo tumekuwa na ugeni mkubwa wa watalii kutoka mataifa takribani manne ya nchi za Ulaya. Tuna watalii ambao wametoka Ufaransa, wametoka Italy, wametoka Poland pamoja na Austria, na wamefika ndani ya kata yetu ya Wazo, na tumeamua kuwatembeza kwenye maeneo mbalimbali ya kata yetu ya Wazo waone shughuli za kiserikali, shughuli za kijamii. Kwa hiyo tumewapeleka, wamefika serikali ya mtaa wa Madale, wameona na wameeleza kazi zinazofanywa na serikali ya mtaa. Tumetoka hapo tumetembelea kituo cha watoto yatima cha Mama wa Huruma kilichopo hapa Madale. Wameona wale watoto yatima na wameguswa sana na wamewaachia michango kadhaa. Lakini baada ya hapo tumekwenda nao kuliona kaburi la moja ya waasisi wa taifa letu la Tanzania, Mzee Rashid Mfaume Kawawa.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له.
Wamefika pale, wamepata historia ya Mzee Rashid Mfaume Kawawa tangu kuzaliwa kwake, kusoma kwake na hata wakati wa mapambano ya uhuru na uongozi na nafasi mbalimbali alizoshika kwenye taifa letu hata mara baada ya uhuru.
History that I don't know where to start and where to end. You can write 100 books about Mr. Kawawa. But in brief, he was born in 1926, February, in a village called Matekwende, which is in southern part of Tanzania. We have several regions in Tanzania, about 25 or more. So one of the regions is called Ruvuma region. It's in the border of Tanzania and Mozambique. Je ne sais pas, vous qui parlez français, vous comprenez anglais aussi?
Oui.
Vous comprenez, so il n'y a pas de problème. Parce que moi, je ne parle pas bien français, mais comme ci, comme ça.
Bah,
Je vais parler. Mais italiano, ça, excusez-moi. I don't speak that, yeah. From Italy.
Yes.
Oh, je ne parle pas italiano. And you?
I came from Italy as well.
From Italy.
I'm Andrea. Yes.
Okay, and you?
I'm Julian, I come from France.
From France. Oh, bienvenue, monsieur. And you?
I'm Marius and I come from France as well.
From France. Paris. And you?
My name is Anya and I'm from Italy.
From Italy. Oh, Rome, Italy. And you?
My name is Elia and I come from France.
From France.
France, Italy.
Bonjour. Bonsoir. And you?
My name is Maria and I'm from Austria.
Austria. That's good.
Wow.
And you?
My name is Paolo and I'm from Italy.
From Italy also. You are most welcome. And you?
I'm Tom and I'm from Italy as well.
From Italy. Most welcome. And you?
I'm Thibaut and I'm from France.
From France. Oh, France. And you?
I'm Francesca and I'm from Italy.
From Italy. And?
I'm Julia. I'm from Poland.
From Poland.
Tour yetu ambayo tumekuwa nayo leo, kwa kweli wageni hao wamefurahishwa sana. Hasa walipofika pale nyumbani kwa Mzee Rashid Mfaume Kawawa, moja ya jambo ambalo wamefurahia ni historia ya Mzee Rashid Mfaume Kawawa, kitendo chake cha kupokea kijiti cha waziri mkuu mara baada ya uhuru kutoka kwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere hayati, na baadaye mwaka 62 kukubali kumrejeshea kwa amani, kimewagusa sana sana sana, na wameona ya kwamba kwa kweli Tanzania ni nchi ya pekee, ni nchi ambayo watu wanabadilishana madaraka kwa amani. Kwa kweli wamesifia sana na wameona ya kwamba kitendo alichofanya Mzee Rashid Mfaume Kawawa cha kukubali kuyaachia yale madaraka kwa amani na kumrejeshea hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na kuwa rais wa kwanza wa Tanzania na Tanzania kuwa jamhuri, wameona ni kipekee na ni kitendo cha kuigwa na cha kuchukuliwa mfano sio tu Afrika, duniani kote, ya kwamba tuna uwezo wa kubadilishana madaraka kwa amani. Wamesifia sana na wanasema Watanzania ni watu wakarimu, ni watu wa kipekee sana, na ndio maana taifa letu lina amani, na wametusii tuenzi misingi ya amani, ya umoja, ya ungwana waliotuachia wazee wetu waasisi wa taifa letu la Tanzania. Lakini pia tumetoka tumekuja kwenye zahanati yetu ya Madale, wameuliza maswali mbalimbali, wameelezwa mambo mbalimbali yanayofanywa na zahanati yetu, huduma zinazotolewa na zahanati yetu ya Madale, changamoto zilizopo zote wamepokea, na kwa kweli wamefurahia na wameonyeshwa kuguswa Na kuendelea kuimarisha uhusiano huu. Ndugu zangu, haya ni matokeo ya The Royal Tour Film ambayo Mheshimiwa Rais ameitengeneza inayoelezea vivutio mbalimbali vya taifa letu la Tanzania. Na sisi ndani ya kata ya Wazo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu wageni wameendelea kuja wengi sana. Na sisi kama viongozi wa ndani ya kata ya Wazo, ili kumuunga mkono Mheshimiwa Rais, wanapokuja wageni tunawapokea, tunawazungusha maeneo mbalimbali ili waione na waielewe historia yetu ya Tanzania, lakini pia waone kazi kubwa ambazo zinafanywa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wamefurahia tumeeleza miradi mbalimbali inayoendelea, utoaji wa huduma za afya, lakini pia mradi mkubwa wa maji. Wamefurahia kuona ya kwamba serikali inapambana kuhakikisha kwamba wananchi wa kata ya Wazo na mitaa yote inapata maji safi na salama. Wamefurahia sana na wameahidi kuendelea kutoa ushirikiano mkubwa. Mimi niseme ndani ya kata ya Wazo tumeamua kumuunga mkono Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa aliyofanya kuitangaza nchi yetu. Tunaendelea kuwakaribisha wageni mbalimbali, njooni ndani ya kata ya Wazo, tutawatembeza maeneo mbalimbali, ikiwa ni kuwafikisha nyumbani kwa hayati Mzee Rashid Mfaume Kawawa, maana kaburi lake liko ndani ya kata ya Wazo.
GREENTVONLINE.